Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga ni leo na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Utapata elimu ya kimbingu ya ufalme wa Mungu. Mungu alikuumba ili uje ujifunze elimu ya ufalme, na hapa duniani tupo kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu tu. Leo tutafahamu kosa lililosababisha Musa kutofika Kanani na wana wa Israeli wale aliowavusha katika bahari ya Shamu. Ukumbuke kabla ya yote, Musa alivuka na wana wa Israeli wengi sana. Watu ni wengi sana, ni maelfu. Lakini kuna jambo moja ili pengine hulijui. Watu walioanza safari moja kabisa kutoka Misri mpaka wakafika Kanani wakiwa salama ni watu walifika wawili tu. Watu waliofika hao ni watu wawili ambaye ni Yoshua na Kalebu. Musa pamoja na Haruni na wengine wote walifia jangwani. Unaweza ukajiuliza, mbona Israeli na watu wengi sana? Walifika Kalebu ndio walioanza safari mguu kwa mguu na Yoshua, lakini wale wengine walifika ni watoto wa wale walioanza nao safari. Hapo nadhani unaweza ukanielewa. Lakini kuna kosa lililosababisha wana wa Israeli wasifike, wakafika wachache, lakini hata yule aliyekuwa kiongozi wa safari asifike. Kosa lilianzia hapa. Kosa la Musa kwa Mungu kutofika Kanani lilianzia hapa. Hesabu 20 mstari wa 8 hadi wa 12 nitasoma, naomba unifuatilie vizuri, uweke masikio yako sawa sawa. Inasema hivi: twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nawe utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji makutano na wanyama wao. Musa akaitwaa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba. Akawaambia, sikieni sasa, enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa. Sababu kubwa ilianzia hapa mpendwa. Leo nakukumbusha safari ilianzia hapa ya Musa kutofika Kanani, na kweli hakuiona Kanani, isipokuwa aliangalia kwa mbali akauona mji huo, akaonyeshwa na Mungu akamwambia hutakanyaga kwa sababu hii. Kwa nini Mungu asimruhusu afike Kanani kwa kosa, ukiliangalia kama kosa dogo sana?
Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Kwa Mungu hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Dhambi zote zinafanana. Ndivyo ukiangalia Yuda Iskarioti alimsaliti Yesu kama mission ya kiutani sana. Lakini kumsaliti Yesu ilimsababisha Yuda kujinyonga na kuukosa ufalme wa Mungu. Lakini pia angalia wazazi wetu wa kwanza kabisa, Adamu na Eva. Walikula tunda kiuzembe sana, lakini tunda lile likaleta maasi, laana kubwa katika ulimwengu huu. Maana yake hawakuua kwanza, ni tunda tu. Tofauti na leo, unaweza ukafikiri labda kuua mtu au kumfanya mtu kama zombi kuwa msukule labda ndio dhambi kubwa. Hapana. Dhambi yoyote ile kwa Mungu ni kubwa, na ndiyo maana kunatakiwa tunyenyekee mbele za Mungu kila wakati, kila muda, ili tupate kutawala na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho. Mungu anakualika mpendwa, pengine hujui siri hii. Leo Yesu Kristo anafunua siri hii kwa uwazi kabisa, ili upate kujua siri ilivyojificha katika unyenyekevu. Unyenyekevu umebeba kila kitu, taji pamoja na uzima wa milele. Tutaangalia swali hili, tulichunguze kwa umakini. Swali: kwa nini Musa alifia jangwani, hakufika Kanani na wana wa Israeli? Badala yake watu wawili tu walioanza safari waliofika Kanani, yaani Kalebo na Yoshua. Hesabu 14 mstari wa 6 iko wazi kwa msomaji mzuri wa Biblia, naenda ukasome Biblia yako. Sababu ni nyingi sana, ila leo Roho Mtakatifu amenipa sababu tatu za Musa. Sababu ya kwanza kabisa, Musa alijitukuza kuliko Mungu mbele ya Waisraeli. Mara ngapi wewe umejitukuza mbele ya watu Mungu alipokupa kipaji, alipokupa karama, alipokupa hekima na maarifa ya kujua kila kitu na siri zingine ambazo haukuzijua mwanzo, lakini umemstahi Mungu? Hapa ni kosa tunaambiwa. Lakini siri nyingine, Musa hakupaswa kumpiga Yesu Kristo. Hakumpaswa kumpiga Yesu Kristo atoe baraka, bali alitakiwa kumuomba tu. Ndivyo ilivyo hata leo. Ndiyo maana Mungu alichukia kitendo hicho. Alienda kumpiga Yesu Kristo. Kumbuka jambo hili, ule mwamba alikuwa ni Yesu Kristo kabisa, ni Yesu Kristo. Badala yake kwenda kumwambia Yesu, tupe neema na baraka, sisi tunywe maji tupate kuishi, akaenda akampiga mara mbili. Alimpiga Yesu Kristo live. Ndivyo maana Mungu alichukia sana, kwa sababu alimpiga Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Akamlazimisha, akamforsi kwa nguvu, kwa kutumia fimbo amimine baraka, kitu ambacho si halali kwa Mungu. Mungu tunaongea naye kwa neno tu, neno, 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 maana Mungu ni neno. Kasome Yohana wa sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 12 utapata uhakika wa hiki kitu, mpaka 14 inathibitisha ukweli huu. Na ukitaka kujua hiki kwamba ule mwamba ulikuwa ni Yesu Kristo, samahani, nataka nikukumbushe na kukurejesha Agano Jipya linaloweka wazi hiki kitu. Pengine unaweza ukasema huyu mtu mbona anazungumza kitu ambacho ni kufuru. Ule mwamba ulikuwa ni Yesu Kristo copyright. Tutasoma vizuri kwa ushuhuda ili upate kupata mwanga na kuweka concept, ili kuweka mind itakayodumu milele katika ubongo wako. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4 nasema, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Unaona, ule mwamba ulikuwa ni Kristo. Alimgonga akampiga Yesu Kristo mara mbili. Ndiyo lililokuwa kosa kubwa sana ambalo lilimfanya apate adhabu Musa pamoja na wana wa Israeli kuwa wabishi jangwani, kushindwa kumwamini Mungu aliyegawa bahari ikagawanyika vipande viwili, wakapita wanatembea namna hii kwenye nchi kavu ambapo kulikuwa kumejaa maji. Sababu ya tatu na ya msingi pia, Musa kumpiga Yesu Kristo mara mbili kupitia mwamba ni sawa na kumsulubisha Yesu Kristo mara mbili. Lakini mpaka sasa Yesu tumemsulubisha zaidi ya miaka 2000. Pengine hata wewe umekuwa mwabudu masanamu, umekuwa ni mtenda dhambi, umekuwa mfanya makufuru makubwa sana ambayo yamepindukia. Tumemsulubisha msalabani, lakini tukaja tukamsulubisha pia kwa maneno yetu yanayochoma ya kiburi ya kupindisha neno la Mungu. Ushoga, wizi, uzinzi, kuvunjika kwa ndoa pasipo msingi wa Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa tusiwe tayari kumsulubisha Yesu mara mbili tunapoenda kinyume na agizo la Mungu alivyoelekeza. Kwa mfano, kuoa roboti. Roboti Mungu akumbariki na kumwambia nenda mkaijaze dunia. Lakini dunia tulionayo sasa hivi, fuatilia kwa mtu ambaye unafuatilia vizuri, roboti wanafunga ndoa na wanadamu, kitendo ambacho ni kufuru kubwa sana mbele za Mungu. Wewe mwanadamu, wewe mwanadamu, Roho Mtakatifu anasema usimsulubishe Yesu Kristo mara ya pili, usije ukashindwa kuiona Kanani. Kanani ya Mungu ambayo ni mbingu mpya na nchi mpya. Ukiendelea kumsulubisha utafia jangwani na utaiona Kanani ya Mungu ambayo tumeahidiwa tutaenda kunywa maziwa na asali, na hapo ni ile mbingu mpya na nchi mpya. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani.